Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uwezo, mwenye neema na mamlaka, naomba utamalaki Simba wa Yuda na utawale katika kipindi hiki cha neno. Mungu ukaonekana kwa sababu yeye ni Mungu, utukuzwe na inuliwe kwa sababu yeye ni mwenye nguvu. Naomba usuke na kuharibu kila mipango yote ya Shetani katika jina la Yesu. Baba, nitumie, maana mimi ni chombo, ili neno lifikie watu wengi na kuwaokoa na kuwainua na kubadilisha maisha yao katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Amen. Basi neno hili la leo linaenda kutoka katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 3 verse 1 up to 24. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 24. Tufungue mahali hapo tusikie Mungu ametuandalia nini leo katika neno lake. Na ninaomba sana, kama una Biblia tafadhali uandike sehemu hii ili uweze kusoma na kuelewa nyumbani. Mungu anataka uishi namna gani ili ubarikiwe. Amen. Bwana asifiwe. Ni kuhusu kuanguka dhambini, ndio baadaye kukaingia ile roho inaitwa roho ya kung'ang'ana, the spirit of struggling. Tunataka tusikie kutoka kwa neno la Mungu hiyo roho ilianzia wapi na madhara yake ni gani. Nasoma kwa uwezo wa Bwana. Mwanzo 3:1 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. 3, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamutakufa. 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmeo, naye akala. 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakasona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. 11, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? 12, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. 14, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utakuponda kisigino. 16, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiyale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. 18 Michongoma na miiba itakusalia, nawe utakula mboga za kondeni. 19 Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. 20 Adam akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. 21 Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. 22 Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. 23 Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambaye katika hiyo alitwaliwa. 24 Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Bwana Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maandiko inasema kuhusu mahali dhambi ilianza. Adam and Eve waliishi maisha mazuri katika lile shamba la Eden kabla yule aliyeitwa Hawa hajadanganywa na nyoka ili wamkosee Mungu. Biblia imesema wakati ule Mungu alipomaliza mambo yote na uumbaji, nyoka ni mnyama mmoja aliyeonekana kuwa mwerevu zaidi. Hata leo unaweza ishi na nyoka kwa nyumba bila kujua. Bwana asifiwe. Kwa sababu hana kelele, atakuja polepole mahali umependa kurundika manguo, aishi hapo ndani, ananyamaza hapo. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe. Kwa sababu ni mnyama mwerevu, ananyamaza, ana mambo mengi, lakini kwa kudanganya, uliza mwenzako, wewe ni mjanja? Muulize kwa sauti, wewe ni mjanja? Bwana asifiwe. Ninapoangalia watu wa sasa, Wakristo wa sasa, maisha ya sasa imejaa kulaumiana. Maana Biblia imesema vizuri, Adamu ndiye aliambiwa mwanzo, matunda yote ya bustani mnaweza kula, lakini ile iko center, ile iko katikati, hata wacha kukula, hata msiguse. Tunasikia hiyo ujumbe vizuri, msiguse na msikule. Lakini nyoka akaja polepole na akaambia yule mwanamke eti kwamba Mungu alisema hii matunda msikule. Alijua mkikula mtafunguliwa nini? Macho. Kuleni. Huyo mama akasema tunaweza kufa. Ule nyoka na akamwambia hakika hamutakufa. Hakika hamutafanya nini? Hamutakufa. Huo ni ushawishi wa yule shetani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yule mama alipoambiwa kwamba hakika hawatakufa, akadanganyika na akaweza kwenda kukata yale matunda, akaleta nyumbani, wakakula yeye pamoja na mmeo. Walipokula wakafunguliwa macho, wakajua hizo siku zote kwa hiyo shamba hawakuangi na nguo. Hiyo siku ndio walijua kumbe tunatembea hapa tukiwa uchi. Si kwamba kutoka mwanzo walikuwa uchi, ile nguo ya utakatifu walikuwa wamevalishwa na Mungu, kwa sababu walitenda dhambi, walitolewa, walifuliwa, ndio wakaanza kutembea uchi katika bustani. Biblia imesema sauti ya Mungu ikaja kuwatembelea kuona vile wanaendelea. Kama vile hapa tunaweza tembelewa na malaika wa Mungu vile tunaendeleza ibada. Bwana asifiwe. Vile walisikia Mungu akiitana, hakuitana Hawa, alianza kuitana Adamu, maana ndiye aliyepea amri kwanza. Bwana asifiwe. Biblia imesema wakajificha. Wakafanya nini? Wakajificha wote. Ndio wakasema tumejificha kwa sababu hatuna manguo, tuko uchi. Tumesona manguo ya miti hapa msituni, tumevaa matawi. Bwana asifiwe. Basi Mungu akamuuliza, mlikula ile matunda ya mti wa katikati niliyekataa? Bwana asifiwe. Adam hakuanza kuomba msamaha, alisema ni yule mwanamke ulisema nikae na yeye ndiye aliniletea nikakula. Naye nyoka, naye mwanamke alipoulizwa, naye akasema hata mimi nilidanganywa na nyoka nikala matunda. Bwana asifiwe. Sasa leo hiyo ujanja ndiyo imejaa. Kiuliza mtu, nani analipanga hii nyumba? Mzee anasema ni mama. Landlord anaenda. Akirudi masaa ingine anakuta mama. Nani analipanga hii nyumba? Ni mzee. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anakubali makosa yake ili asamehewe. Sababu Adamu anasema ni huyu mwanamke. Naye mwanamke akiulizwa anasema ni hii nyoka. Naye nyoka ikiulizwa itasema ni nani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata hapa nikiuliza wanakwaya, tuulize one of the choir members, kuna shida yoyote hapa kwa kwaya ama kwa nini jambo hili limefanyika? Sisi kama choir member hatuna makosa, waulizeni viongozi wenu. Hiyo ni kujitoatoa kwa makosa. Na nikiuliza viongozi, mnaonaje kwaya nyimbo inaendeleaje? Waulizeni wale tunaowaongoza kwaya member. Hakuna yule anakubali kusema mimi nimekosa na Mungu wa mbinguni nisamehe. Ukiuliza mtoto nyumbani kama amekosa na kama wako wengi, unaona mzazi anafanyiwa hivi. Ona. Asemi ni yeye. Alafu anarudisha mkono chini haraka. Hataki aonekane amefanya makosa. So from there, Biblia imesema laana ikaingia kwa sababu walikosea wote. Biblia imesema Adamu akakosea, Hawa akakosea, hata nyoka ikakosea. Adamu akapata laana yake, Hawa akapata laana yake, naye nyoka akapata laana yake. Kila mmoja akalaaniwa. Hivyo basi ile roho inaitwa ya kung'ang'ana, the spirit of struggling, ikaanza kazi yake. Hapa maandiko imesema wakasonewa sasa nguo ya ngozi na Mungu mwenyewe, wakafukuzwa kutoka shamba la Eden, wakaambiwa endeni. Ndio unaweza pata mtu anapata pesa, anafanya kazi kubwa, ama ako na biashara kubwa, lakini kununua nguo ni shida. Bwana asifiwe. Anahitaji aombewe deliverance, akombolewe. Ndiye aenda kwa duka kuuliza hata hii nguo mnauzanga pesa ngapi? Maana laana haijaanza leo. Si maandiko imesema? Uliza mwenzako, unanunuanga nguo bila kustruggle ama mpaka mkosana nyumbani? Muulize baba. Bwana apewe sifa. Kwa ofisi yangu ya huduma naona wengi wana complain. Mama anasema vile unaniona hivi, tumeoana miaka 10, 15, lakini hii nguo nafaa ni chaso langu. Wale wa mama tangu muolewe hamjawahi kununuliwa nguo. Wacha niwaambie leo mahali makosa ilitokea. Unaweza inua mkono ndio tufuje hiyo roho leo. Hujawahi nunuliwa nguo tangu hiyo miaka mmekaa. Wote mnanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapana laumu mzee. Aombewe. Sema mzee aombewe. Ndiye afunguliwe. Usimwongee kwa sauti ndio hiyo roho isikie iende. Ndiye afunguliwe. Anunulie mama nguo, Anunulie watoto nguo na yeye akumbuke kununua yake. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile ngozi ndio iondolewe, Mungu mwenyewe aliachilia iwe laana. Leo wewe niambie, mtu akivaa ngozi atatembea aje? Atafananaje na hiyo ngozi? So kwa sababu hawakusikiza sauti ya Mungu, wakalaaniwa, wakasonewa, wakaambiwa tembea, wakafukuzwa katika nchi ile nzuri ya baraka. Adamu akaambiwa kuanzia leo, enda ulime ardhi, udungwe na miiba na michongoma na chochote ambacho utakula, utakula kupitia kwa chaka. Bwana asifiwe. Ndio naona kama hujafunja hii laana, kama wewe ni mkulima, utalima, uongezee mahindi mbolea, hata mara ya kwanza, ya pili, hata ya tatu, lakini kwa sababu hukugundua siri, ufunje ile laana, utakosa kuvuna kitu. Kwa maana Biblia inasema sasa kazi ngumu Adam alipewa ang'ang'ane. Alianza kung'ang'ana na akule mboga za kondeni. Akule mboga za kondeni. Kukula mboga kila siku tumeona ni laana pia. Ni Biblia inasema akule mboga za kondeni. Kwa hivyo leo wengine wamegeuza injili, wanasema sasa mambo imegeuka, kuleni mboga, maana hiyo ni nini? Ni baraka, muishi maisha marefu. Imeandikwa wapi hapa? Hapa akaambiwa amelaaniwa na akule mboga za kondeni na afanya kazi ngumu. We mama, uone mpaka mmezoeana na mama mboga, akikuona kutoka mbali anaona ule ni mama fulani anachukuanga cabbage nusu na nyanya mbili kabla ufike amekata tayari. Ukifika na kuambia mwanani habari, ile mzigo yako ndio hii. Sema tusizoeane na mama mboga kuanzia leo. Bwana asifiwe. Inafaa sasa hapo kwa mama mboga huo unapita unamwambia iye niwekee nyanya kubwa 10 napita hapo. Si amezoea 2, 10 napitia hapo. Naenda hivi, nataka kuona ile mama anauza samaki, alafu anakuuliza mama nani? Yaani leo kuna wageni, mwambie si wageni. Ni mimi na family yangu. Mungu ametukumbuka. Bwana asifiwe. Lakini mtu wa laana ataishi na hii mboga every day 24/7. Anakaa na mboga, maana ni laana. Na tena hii mboga usipochunga na uombe kabisa uvunje hii roho, utakula hiyo mboga na hata mafuta hakuna. Ni laana, maandiko yamesema. Akule mboga za kondeni na adungwe na miiba na michongoma. Kwa hivyo kukula hiyo mboga usifikiri ni rahisi, utang'ang'ana. Bwana apewe sifa. Lakini tukilaani hiyo pepo na ifunjike, enda kwa mama mboga, badilisha diet. Hata wanasema ni vizuri kukula what we call balanced diet. Simfanye hivi. Balance iko na nini na nini balanced diet? Simuseme kwa sauti vizuri. Iko nyama na managu na matunda, wazungu wanaita pudding. Tuendelee na juice. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale mko hapa mko na hiyo biashara ya kuuza mboga, msinichukue vibaya. Yaani ni maandiko yanasema wakalaaniwa wakule mboga. Kwa hivyo kuuza mboga hatusemi ni mbaya, hiyo biashara ni mzuri, lakini tusizoeane. Bwana asifiwe. Tusifanye nini? Sema vizuri, tusizoeane na mama mboga. Bwana asifiwe. Na wale mmejaza vitu vizuri kule kwa kabati, mnasema mnangojea wageni, pia nyinyi mko na makosa. Bwana asifiwe. Hata watoto wanaimba nyumbani, wageni watakuja lini? Siku ile walikuja tulikula vizuri. Toa hiyo vitu, panguza vizuri, nunua ile chakula ambao haina nini? Laana.
Mkae chini na mseme, hata nyinyi mnapigia mwili pole pole mwili kwa kazi ngumu. Bwana asifiwe. Ukiona umeokoka na unazoea mboga sana, hiyo cabbage unakatiwa katiwa hivyo, kuna makosa mbele. Naomba mnikaribishie wale wageni. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Siku zile zilipofika, vile maandiko imesema, waliishi maisha ya kung'ang'ana. Ni kwa sababu wao wenyewe waliweza kuachana na Mungu wakati waliasi. Biblia imesema vizuri, wao wenyewe wakakaa, wakahasi, wakakula matunda yale Bwana alikataa. Sema Bwana alikataa. Bwana alikataa. Lakini baadaye Biblia imesema walipokula walilaaniwa. So ile roho ya kung'ang'ana ikaanzia mahali pale kulingana na neno la Bwana. So unaweza kuwa umeokoka ndugu yangu na dada yangu, kabla hujaomba ufunje hii roho, itakusumbua popote uendapo, na utaona uwezi faulu kwa sababu hukugundua siri mapema, na useme nimekataa hilo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo Adam akapata laana yake na akaambiwa utalaaniwa, utafanya kazi ngumu. Na ukiona kazini mahali unafanya na umeokoka, supervisor anakusukumia kazi ngumu peke yake peke yake, mpaka unaenda unajiongelesha. Ni mimi tu, hata leo watu waliandikwa na wanioni wanitoe hapa, hata kutoa, sababu hujatubu ufunje ile roho. Usilalamike sasa, maana umejua siri mahali hayo matatizo yaliweza kuanzia, na umwambie Mungu, nimegundua leo siri. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo Adam yeye mwenyewe kwa sababu alikubali kula yale matunda, na alijua Mungu alimwambia usikule hayo matunda, maana yake utafanya nini? Utalaaniwa. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanataka kukaa kama wabarikiwe? Bwana asifiwe. Lakini tumesikia kuna kitu ufanye. Ni nini? Utubu, ufunje laana. Ndio ile roho ya kung'ang'ana, ndio ile roho ya struggling ikuondoke, uishi maisha ya amani. Hata mahali utaenda kweli watu watasema mahali ulienda ulipatana na Mungu. Kama baba yako aling'ang'ana, hata wewe utang'ang'ana. Kama baba yako alijenga nyumba hakumaliza, usifikirie yako itaisha. Ile mlango wa ndani utaweka mpaka iseeke. Sababu hata tukienda huko baba yako, ile mlango ya ndani alisema hii baadaye nitakuja kumalizia. Hakumaliza. Alimaliza, muulize alimaliza? Hata wewe huwezi maliza. Aling'ang'ana akashindwa. Hata wewe utang'ang'ana, lakini wewe utaweza tukifunja hiyo laana. Tupigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia yeye mwenyewe vile aliambiwa alime, alisumiwa kazi yote nzito. Tena sikia hapa vile maandiko imesema, akaambiwa siku zote utakula mboga, utaishi kwa shida, utalima shamba, ulitoa kwa mafumbi, mpaka tena siku utarudi wewe ni mafumbi tena, mpaka siku utarudi kwa mafumbi. Unaona hiyo laana ni kali, hiyo roho ya kung'ang'ana ni kali. Hiyo ni kumaanisha hata leo upewe milioni 2 uanze biashara, kama hujafunja hiyo roho ni kazi ya bure. Na yule ambaye anatembelewa na hii roho mara kwa mara, maana iko na yeye hatawahi kuifunja, akiwa rafiki yako atakufunja moyo. Mara mtafika mahali mnataka kununua, kama ni nguo unataka kununua, tumesikia hapa walisonewa ngozi wakaambiwa wafae. Ukitaka kununua nguo, sasa ile mnaongeongea kidogo, unasikia bei ni kali, anaanza kukufunja moyo, anakuambia wewe uone siku hizi watu wameharibika, hiyo pesa mingi yote ni nguo moja tu, wacha wacha tuende. Yeye atafunja na wewe umefanya nini? Umefunja. Sasa kuna friction hapa, mnang'ang'ana, ninunue nikose kununua, lakini wewe nunua, kwa maana kuna kitu umefanya na Mungu anapendezwa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Sema kuanzia leo kwa mama mboga mimi napita tu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ile biashara uko nayo hapo unapita wewe. Kuna biashara kubwa Mungu ameandaa mbele. Mungu atakuinua kwa kiwango kingine. Utaona neema ya Bwana. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako hata hii biashara ya avocado hapa ni mwanzo, napita tu hapa kwa avocado napita. Bwana asifiwe. Kwa hii nguo ya mtumba napita. Bwana asifiwe. Mnaonaje? Mambo mazuri yanakuja wakati tumevunja hiyo laana ya yule mtu wa kwanza ili tuinuliwe. Maana Biblia imesema hawa watu Adam and Eve, hawa ndio wazazi wetu wa kwanza. Biblia imesema hivyo. Bwana asifiwe. Alafu yule Hawa akaambiwa kuanzia leo uadui umewekwa kati yako na huyo nyoka aliyekudanganya. Nani mama hapa anaweza ona nyoka ikipita asimame? Sema ukweli, ni nani? Hata hiyo njia utasema ifungwe milele. Hapa kulionekana nyoka. Bwana, ni Mungu aliweka huo uadui. Bwana asifiwe. Alafu nyoka akalaaniwa atembelee nini? Tumbo. Hiyo ni kuonyesha zamani nyoka hakuwa anatembelea tumbo. Baada ya kudanganya Hawa akaambiwa sasa utatembelea nini? Tumbo. Akapata laana. Bwana asifiwe. Naye huyu Hawa akaambiwa kuanzia leo ule mtu atakutawala ni mume wako. Amupige makofi na hiyo point ni mzito. Vile tuko mahali hapa, Yesu ndiye anatawala. Na nyumbani nani anatawala? Wamama, Bwana asifiwe. Nyumbani ni mama anatawala ama ni mzee? Na kwa nini mkikosana nyumbani, kama ulinunua kiti unamwambia atoka hapa atafute nyumba yake? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia imesema nyumbani mume atawale, amtawala aliyeitwa Hawa. Bwana asifiwe. Biblia yako inakuambia hivyo ama ni yangu tu? Inasema hivyo? Inasema hivyo? Hapa sauti imerudi chini. Inasema hivyo nyumbani wa mama. Wazee, Bwana asifiwe. Wale wa mama wanatii wazee nyumbani. Inua mkono nione. Bwana asifiwe. Ni Biblia imesema mama atii mzee ndio jamii kuwe na amani. Si kusema ati kama huwezi fanya hivi itarudi kwetu. Hiyo ni commanding language na Mungu amekataa hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mama ajue ni mama nyumbani, mzee mwenye nyumba ndiye anatawala. Awe mfupi, awe mweusi, awe hakusoma, awe ni mlevi anabeba na wazee wakiimba ile wimbo ya ulevi, analetwa kwake nyumbani. Wewe kazi yako ni kumwombea abadilike. That is how the Bible says. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hiyo tukitaka Adam awe na baraka, ambaye Adam ni sisi, maana ni huo uzao, lazima tuombe, tuvunje hiyo laana, tuvunje hiyo roho ya struggling, ili tuinuliwe, tutembee katika neema ya Bwana. Kwa sababu maandiko imesema vizuri, wakaambiwa sasa hao watu watolewe hapa. Mungu akasema sasa nitaweka makerubi ya kulinda hapa. Hao watu watakuja kupeleka mkono wa kule matunda ya mti wa uzima na wataishi milele. Akawaondoa huko mapema. Bwana asifiwe. Makerubi wakawekwa, yani malaika. Alafu kukaweka sword yenye inawaka moto, wasikaribie mahali pale, waende huko chini wateseke. Hivyo inamaanisha nini? Hata uwe gavana leo, hata uwe mtu mkubwa leo, hata uwe msie leo, hata uwe mhubiri mkubwa leo, hata uwe mwimbaji mkubwa leo, uwe mwanabiashara mkubwa leo, hata tukuombee hapa uende ng'ambo leo, kama uwezi vunja hii, utapata pesa inaingilia hii mfuko, inatokea hii. Miaka yote utazunguka mahali pamoja. Lakini yule aliyevunja hii laana Ile biashara alianzia, lazima Mungu amuinue, maana alivunja laana, maana alivunja roho ya kung'ang'ana. Hamjawahi ona pesa ikiisha vile mtu wako na akili mingi? Hamjawahi ona? Bwana asifiwe. Wewe umekuwa kwa payroll unalipwa 50,000 na umefungwa macho uoni mbele vile maandiko yamesema. Siku ile kazi imeisha ndio nakumbuka, oh, kumbe sina nyumba nyumbani, kumbe sina plot, kumbe sikuwa nalipia watoto school fees. Alafu unachukua kifuri skapu unaanza kuandika, lakini Mungu akinipa pesa nitajenga ghorofa inakaa hivi, nitafanya hivi. Akili sasa inaongezeka, lakini hakuna kitu. Bwana asifiwe. So tukitaka kuvunja hii laana, step 1, Bwana asifiwe, lazima uvunje ya kwenu usago. Uangalie na uone huko usago ni kitu gani iliendelea huko kwa baba yako. Bwana asifiwe. Uvunje hiyo number 1. Number 2 ukuje yako uvunje. Number 3 kwa watoto uvunje, kwa maana unataka umpendeze Mungu, ubarikiwe, uinuliwe, uone neema ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya, usipofanya hivyo utakuwa na waraumu wale wanakusimamia kwa kazi. Ukisema hata imesemekana kuna takana supervisor, lakini hapa inasemekana sina qualification, na ukiangaliwa kweli una qualify, lakini kuna kitu hukufunja inakuzuia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hujapewa manager, hujapewa supervisor or senior supervisor, don't complain. Leo nenda kwa magoti, mwambie Mungu, ondoa roho ya struggling mbele yangu, ondoa laana mbele yangu, ili nifunguliwe baraka. Kama unafanya kazi ya mjengo, hata kama ulisomea hiyo, wewe ni mason, inatakikana uombe mpaka Mungu akuinue, usimamie wale wajenzi wengine. Hiyo Yesu makofi. Hiyo ndio kuinuliwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Kama ulianzia kwa kibanda, ukivunja hiyo roho, Mungu atakupa kibali na utaona neema machoni pa Bwana. Bwana asifiwe. Wewe hujawahi kujua hata ile nyumba ya heshima nyumbani, choo ya nyumbani hainanga mlango. Kutoka zamani babu, baba mpaka wewe haina mlango. Uone uvunje hiyo roho. Bwana asifiwe. Haina. Hiyo ndio ukweli. Haina nyingi hazina, ama ni uongo? Nyingi hazina na ijaanza leo. Mtu asikudanganye. Ndio naona wewe ukianza kusema kujenga ya mawe sasa, una design vizuri, iwekwe mlango, ipigwe plasta, iwekwe tairi za kisasa. Fundi anakuja anagusa kichwa na mgonga pa mpaka anasema nasikia kichwa imenisumbua, wacha niende, tutaonana kesho. Anaenda. Kuna kitu haijafanywa hapa, sio urogi hapa, sio nini, kuna kitu hujafunja ndio wewe uweze kubarikiwa, uweze kuinuliwa, uweze kumuona Mungu ili akuinue. Mtu mwenye ameokoka na amefunja hizi laana zote ako na kibali, ang'ang'ani sana kwa maisha yake, maana kila mahali anaenda anakubalika. Bwana asifiwe. Najua kuna mahali unaweza enda hata usipewe kitu, yaani hawaoni kama uko hapo, amujui hivyo. Lazima hiyo laana ifunjwe. Hata wale wazazi wako hapa, nimeona wengi wakija pale wa complain kwa maombi kwamba niko na watoto huko ng'ambo, niko na mtoto ako na biashara kubwa, niko na mwingine anafanya kazi kubwa, lakini anisaidie. Lazima tuvunje laana katika jina la Yesu Kristo, ili jamii iitwe jamii na watu wawache kulaumiana. Ukiulizwa kitu na wewe ndio umekosa, sema ni mimi. Bwana asifiwe. Sema ni mimi, ndio Mungu akusamehe na akufungulie baraka. Maana hapa maandiko imesema vizuri. Hata mwalimu halisi alisema ni huyu Mungu uliniambia nikae naye. Uliniambia nikae naye, ndiye ameleta hiyo matunda. Mke naye akiuliza anasema sio mimi, lakini nilidanganywa na nyoka. Kuna mwenye amekubali hapo? Kuna mwenye amekubali hapo? Bwana apewe sifa. Sasa wewe leo ukiulizwa katika roho ya unabii, ulipokea roho ya kufungia wengine baraka, aidha iwe ya uchawi, iwe ya devil worship, ama iwe ya uganga, wewe ndio uko nayo, lakini utaanza hata wewe kuwa kama hawa. Utaanza kusema Hii lakini ilitoka kwa babu ama ilitoka kwa nyanya, lakini hata wewe kipindi hiki uko nayo. Kwa nini usiseme mimi ni mrithi, nilirithi hii roho, niombee iniondokee, nifunguliwe, niwe huru tena huru kweli kweli, kulingana na neno la Bwana. Bwana apewe sifa. Utajificha mpaka lini? Maana Bwana anakuja kunyakua kanisa lake. Bwana apewe sifa. Utasema wewe kazi hilo ulifanya ni gani, ili Mungu wa mbinguni akubariki na akuonee huruma. Maana maandiko yamesema hii laana ililaaniwa ni mpaka mwisho. Aliambiwa utalima ardhi, utafanya kazi ngumu mpaka ukufe usikwe, maana ulitoka kwa mavumbi na utarudi na hiyo laana. Kwa hivyo laana kama hii kuivunja sio kwa maneno matupu, sio kwa kusema. Bwana apewe sifa. Lazima uombe katika jina la Yesu na utubu. Na kuna ingine ikitoka hii laana, hii roho ya struggling uwe inaongeanga. Ambia mwenzako inaongeanga. Hii roho inaongeanga. Ukiamini hapa tuanze kuomba, hata hii vitu yote tusipochunga itafunjika yote. Kwa maana itatoka ndani yako na nguvu. Hii maandiko imesema ni ile inakusika mpaka mwisho uteseka. Na ukiangalia leo kuna boma iko namna hiyo. Watu wanateseka. Yule aliyejaribu kufunja peke yake hapa town amebarikiwa. Lakini ile pesa amepata akipeleka nyumbani afanye naye kitu huko, hiyo kitu iweze faulu. Kwa maana huko kuna madhabahu, huko kuna laana, huko kuna hiyo roho ya kustruggle. Akukumbuka kufunja ya huko. Ile ndio hiyo roho ya kung'ang'ana itoke katika hiyo boma katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Inatakikana wakati umefunja hizi roho zote, hata kusomesha watoto sio sita, kujenga nyumba sio sita, kuinuliwa kimaisha sio sita, kwa maana umefunja ile roho Mungu hakutaka uwe nayo, lakini wewe ndio ulitaka. Kwa maana tuko katika uzao wa nani? Wa Adamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tukitaka kukamilika, maana Adamu alianguka dhambini na sisi ni uzao wa Adamu. Lazima tutubu na tumwambie Mungu, leo tumefungua biashara. Mungu wa mbinguni, vile nimefunja ile roho ya struggling isinifuata kwa biashara. Bwana asifiwe. Hata kuna wengine kwa masomo ni kung'ang'ana, kuimba hapa kwa kwaya ni kung'ang'ana, hata kuja kanisani hapa ni kung'ang'ana, kwa maana kuna roho itaki. Bwana asifiwe. Unaamka ukuje ingine na kuambia lala. Wewe usikii mwili ni mzito, lale. Unajaribu kuamka unaambiwa tena lala. Bwana asifiwe. Alafu ingine nakuambia unachelewa kwa kwaya. Unasema oh, ndio, lakini naamka tena kuambia ingine laleni kidogo. Bwana asifiwe. Mpaka hata wanakuwa wanafikiria leo ingi. Lakini baadaye unakuja pole pole unaingia. Hata usemi unatoka wapi? Sababu una maelezo kamili. Bwana asifiwe. Si wakicheka hivyo mnaelewa kule kunaenda huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ni hiyo roho inataka ikusubaise ndio uchelewe kutenda mapenzi ya Mungu. Bwana akasema, njooni kwangu wale mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Laana ni mzigo, kung'ang'ana ni mzigo. Utang'ang'ana mpaka utakata tamaa. Na hii roho ya kung'ang'ana ndio huwa mtu anafika mahali anasema, afadhali wale watu walijinyonga wakakufa. Anaanza, ukiona umeanza kutamka afadhali wale watu walijinyonga ama wakakunywa ile red card. Red card ni ya panya. Bwana asifiwe. Lakini ukiona hiyo mawazo imeanza kuingia, ile roho ya kung'ang'ana imekufikisha mwisho. Uoni mbele, uoni nyuma, uoni kando, uoni upande, unaona mwisho, unaona kifo. Sasa hapo usipochunga upate mtu wa kukupa moyo karibu, utaona sasa umejiua. Roho ya struggling ni mbaya. Na katika jamii kama hii corona vile ilikuja, kazi ikasimama, biashara ikasimama, baba na mama na watoto kwa nyumba wanaulizana maswali. Ndio nakwambianga wewe huna akili. Kama tungeweka pesa kitambo hatungeteseka. Wacha kwanza niende kwetu nikuondokee. Wale wa mama walijaribu kupanga panga vitu kwenda nyumbani siku ya corona.
Mlikuja leo? Muko hapa leo, mlikuja leo niwaombee hiyo roho yenu. Mlipanga, si ni kweli? Hamukuingia leo. Bwana asifiwe. Maana ilifika mahali sasa unaona mzee ndio mbaya, naye mzee anaona mama ndio mbaya. Watu wakaanza kulaumiana. Bwana apewe sifa. Lakini mimi nashukuru Mungu kwa hili kanisa la Nabii Powerful Christian Church. Kila mwaka ikianza Januari na Februari huwa na upili na kuwa na mafundisho marefu kuhusu saving. Na mimi ninajua yule alisika hiyo, hata kama hii mwaka yote ingekuwa aendi kazi, angelipa nyumba, angekula, na akienda town anaweza kunywa hata soda ama ile kuku inazunguka hapa kwa kioo bila stress. Simpigie Yesu makofi tukienda kumaliza. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ukiona unalipwa hiyo pesa yote na uko kwa payroll every month, lakini saving hauna kitu, lazima tuvunje hilo katika jina la Yesu. Wewe uone unang'ang'ana kwa hiyo mshahara, unang'ang'ana kwa hiyo kazi na kwa nyumba. Sasa kama huna pesa hamwezi ishi kwa amani. Bwana apewe sifa. Mzee mwingine aliniambia, askofu, niombee sana kwa sababu kwa nyumba yangu tumenyamaza kimya, hatuongei, lakini tunaongea through text messages. Na text mama namuuliza utapiga saa ngapi kwa text, ananitumia ananiambia tangoja kidogo nifue nguo. Na wako hapo kwa nyumba wote, unajua ile hatari, wako hapo wote wawili, lakini wana communicate through text message. Shetani amefunga mdomo, hakuna mwenye anataka kuongea. Bwana asifiwe. Akitaka kwenda kufanya shopping anaandika message, toa pesa ya shopping. Msema sikia didi, hiyo ni message inaingia, toa pesa ya shopping. Bwana asifiwe. Najua hiyo neno imewapata wengine hapa. Ati unaambia mzee wiki yote uongei, kwanza unataka upumzike. Ati wiki uongei. Wale wameokoka wote, Bwana asifiwe. Mnionyesha kwa ishara. Asifiwe Mwokozi. Muongee nyumbani. Bwana apewe sifa. Hata wiki ni kidogo. Ndio mnaona wazee wengine wamebadilika. Hataki kuweka pesa pamoja na mama, ile inaitwa joint account. Kwa maana ikasirika wataenda kutoa na nani? Mama anasema wacha nipoe. Ukijaribu kutaja mnaenda kutoa na kuambia nyamaza mpaka akili yangu itakuja kwa rai. Mzee anaenda anaweka peke yake, mama anaweka kando yake peke yake. Lakini tukisema Bwana asifiwe, wote wanasema, simseme kwa sauti, wote wanasema. Lakini Yesu akija leo, wataenda? Wataenda? Wataenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo ombi langu mimi nataka niombe nimalizie, tuvunje hii laana, lakini ndani yako na wewe mzee na wewe mama, uondoe siri ndani, kwa maana nyoka alikuja kudanganya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mahali popote unajua umedanganya, Bwana apewe sifa. Si wewe unajua wewe umeokoka, lakini mama mke wako hata ajui unapata mshahara pesa ngapi. Payslip iko kwa ofisi kazini, ama ukishamaliza kusoma unaficha mahali, alafu unasema huko kwetu kazini hatupeangu payslip, waliwachanga hiyo maneno. Siku hizi watu wako digital. Simuseme digital. Bwana asifiwe. Naye mama akiulizwa, lakini huko kazini unapata pesa ngapi? Siku hizi kazi yetu ilipungua sana, hata hatulipo kama zamani. Hiyo kampuni ni kama inataka kufungwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kujibu mshahara ni ngapi ama ni kuleta story? Bwana asifiwe. Na watu wanasemanga amen. Tukisema Bwana Yesu asifiwe. Sasa neno la mwisho. Chunga Bwana akija kuchukua kanisa lake, akiitana majina, usisikie Evans, kumbe wewe ni John na unaitika.
Kwa sababu utachanganyikiwa hiyo kipindi. Lugha hii tunatumia leo, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio iko mpaka mwisho. Lakini usipochunga, kwa sababu kuna kitu umeficha na hutaki kusema ukweli ili ufunguliwe, utaulizwa Bwana Yesu asifiwe. Unasema mzuri sana. Kwa sababu hii lugha ya mbinguni huielewi, lakini huko kanisani. Bwana asifiwe wa Kristo. Makosa inatokea wapi? Wakolosai inauliza, kwa nini mlianzia katika roho na sasa mnataka kumalizia katika mwili? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mzee mwenye ananitazama, mwenye ananisikia, ambaye alisukumiwa hii na hajawahi gundua kwamba katika haya maisha kuna laana kwa kazi nzito, tunataka tuifunje sasa katika jina la Yesu, ili kile minyororo hiyo ya laana ikatike na tupate kibali mbele za Bwana. Na kila mama, kwa maana maandiko imesema hata kupata watoto ni shida, ni uchungu zaidi. Hiyo ni laana. Lakini yule mwenye ameombewa anapata mtoto bila stress, kwa sababu ile laana imeondolewa na hana uadui na nyoka tena. Simame, simame mbele za Bwana. Tunataka tuombe. Bwana asifiwe. Biblia inasema pasipokuwa na imani haiwezekani, lakini mahali kunayo imani mambo makubwa yanaweza kutendeka. Bwana asifiwe. Tuombe na tuamini. Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu, kwako mambo yote yanawezekana. Biblia imesema vile Adam and Eve walianguka dhambini, ndio tukaingia kwa laana na tukaingia Baba kwa roho ya kung'ang'ana maishani na kufanya kazi ngumu na kukula kwa taabu. Tumekataa hiyo laana, hiyo roho ya kung'ang'ana Baba, na hiyo roho ya laana tumeifunja katika jina la Yesu. Palagotorobosika Yesu leba. Naomba rehema, naomba toba, naomba msamaha katika jina la Yesu. Palagaitasaidarikai kila roho mbaya pala itaragola kai iliingiza laana ili watu wako wang'ang'ane, ili watu wako wateseke, tumeifunja leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya struggling kwa biashara, roho ya struggling kwa ndoa, roho ya struggling kwa masomo ya watoto, roho ya struggling kila mahali, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu, shindwa katika jina la Yesu. Naomba Yesu kwa vile kwa kila biashara utawale, kwa kila samba utawale, kwa kila samba Baba utawale, kwa kila mimea inapandwa Baba utawale, kwa kila kazi inafanywa mchini na nyumbani utawale, kwa kila kazi inafanywa hata ng'ambo utawale. Baba, wale wamekubali kutubu na kurejea, Baba, wale wameamini neno hili, hiyo roho ifunjike mbele yao, hiyo laana ifunjike mbele yao, hiyo roho ya kung'ang'ana ifunjike mbele yao, katika jina la Yesu ifunjike mbele yao. Kama ni magonjwa ifunjike mbele yao, kama ni magonjwa ifunjike mbele yao, kama ni ajali tumekataa hiyo laana katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, katika jina la Yesu. Tumekataa simba wa Yuda, hiyo roho ya kuzunguka mahali pamoja Baba, tumekataa hiyo roho ya kuzunguka mahali pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa hiyo roho ya laana Baba, hiyo roho ya kung'ang'ana simba wa Yuda, hiyo roho ya kung'ang'ana kwa masomo Baba, hiyo roho ya kung'ang'ana kwa masomo Jehova, hiyo roho ya kung'ang'ana kwa mavazi Baba, hiyo roho ya kung'ang'ana kwa mavazi Jehova, tumeifunja hiyo roho Baba, tumeifunja hiyo roho ya kung'ang'ana, roho ya kung'ang'ana kwa mavazi Baba, tumekataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tumekataa Baba, katika jina la Yesu tumekataa hiyo roho ya kung'ang'ana kufanya maendeleo. Tumekataa hiyo roho ya kung'ang'ana kwa maendeleo, hiyo roho ya kufanya mambo ikuwe ngumu, tumeifunja katika jina la Yesu. Tumeifunja iliyotokana katika Adamu na Hawa, tumefunja hiyo roho. Na wale wamama wanateseka, lazima wapitie operesheni wakipata watoto. Tumefunja hiyo roho, tumefunja hiyo laana Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Baba. Hiyo laana tumeifunja, hiyo laana tumeifunja katika jina la Yesu, tumeifunja. Nimeikemea ishindwe.
Katika jina la Yesu. Na wapate watoto bila shida. Baba, naomba utawale. Kwa mama utawale, kwa wazee utawale, kwa wachungaji utawale, kwa Sunday school utawale, kwa wanayouth utawale, kila kona utawale, pale ng'ambo utawale, kule usago nyumbani utawale, kwa majani chai huko utawale, kwa kahawa utawale, kwa biashara yoyote utawale, hata mama mboga muinue. Hiyo roho iliyomfunga zunguke mahali pamoja. Hiyo roho iliyofunga mama mboga tangu zunguka mahali pamoja. Tumekataa hiyo roho, kama maana ni laana Baba, katika jina la Yesu. Ishindwe katika jina la Yesu. Baba, muinue mama mboga. Baba, inue watu wako. Waimbaji wainue, wahubiri wainue, wagonjwa wainue, kila kona uinue watu wako. Na hiyo wadui uliyeletwa Baba, na hiyo nyoka, tumelaani hiyo pepo aina ya nyoka kulingana na neno lako, na ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo pepo aina ya nyoka na ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe katika jina la Yesu. Kwa mama utawale na ulete ushindi na amani. Kwa wazee uondoe laana na hiyo roho ngumu ya kung'ang'ana. Wabarikiwe na wainuliwe, waone kibali machoni pako. Asante Baba kwa ajili umetenda. Asante Baba kwa ajili umetenda. Tushangilie, maana Bwana amejibu hilo ombi. Amesema amejibu, amejibu, amejibu. Amesema amejibu katika roho. Mahali huko inuliwe, uzidi kuinuliwa, uzidi kuinuliwa. Bwana amesema kwa roho, ameondoa hiyo laana, ameondoa hiyo roho ya kung'ang'ana, ameachilia baraka, ameachilia baraka, ameachilia baraka, ameachilia baraka katika jina la Yesu, ameachilia baraka. Utukufu kurudie Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na Yakobo. Asante Baba, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Mbarikiwe. Amen.